Bosia rapokoshatata. Miguu ya watakatifu wa Bwana inategemezwa na yeye. Tumesimamishwa juu ya mwamba, hakuna anguko lolote. Watumie upepo, watumie chochote kile. Nasema tumesimamishwa juu ya mwamba, hakuna cha kutuangusha. Rapapapa, hakuna cha kututikisa. Oh, rapashata. Omba tu, omba tu, omba tu. Lamando shatayada. Hiyo biashara isimamishe juu ya mwamba. Rapo shatayada. Hiyo huduma isimamishe juu ya mwamba. Watoto wako wasimamishe juu ya mwamba. Tamka tu, tamka tu. Naijenga juu ya mwamba. Naijenga huduma yangu juu ya mwamba. Rapapapa. Hakuna upepo wote unaweza kunitikisa katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo. Rapo shata, katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Waliosimamishwa juu ya mwamba, mshangilie Bwana. Biblia yangu inaniambia wakati wana wa Israeli wanavuka kwenye ile bahari ya Shamu, wale wana wa Misri walipowafuata nyuma walifunikwa kwenye ile bahari. Lazima ufike kwenye kilele cha baraka zako, kwenye kilele cha mafanikio yako, kwenye kilele cha heshima yako. Yeyote atakayejaribu kupita njia ambayo si ya kwake, akijaribu kupita kwenye njia yako, Bwana atamfunika na wewe utafika pale juu. Shangilie Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Moyo wangu usilie tena, naye Mungu muweza wa yote. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako, mwaka huu hakuna kulia tena. Mwaka huu hakuna kulia tena. Tunaye Mungu mkuu sana. Nipo kosaka ta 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 ta. Hallelujah. Hallelujah.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote.
Yes, Lord. Hallelujah. Jesus.
Moyo wangu, moyo, moyo wangu.
Mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tumekuwa tukiendelea na somo letu juu ya uchumi wa ufalme wa mbinguni. Kanuni za uchumi wa ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni una namna yake. Na jana tuliangalia mambo ya password tunaweza kuipata kupitia uchumi wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Anasema leo tutaangalia ni nini kinatufanya tushindwe kupata utajiri. Kuna ushauri ambao Mungu anakwenda kutupa katika maisha haya ili tupate kuwa matajiri. Wangapi wako tayari kuwa matajiri? Wangapi wako matajiri? Mabilionea ya ufalme wa mbinguni. Mabilionea ya ufalme wa mbinguni. Leo kuna shauri nakupa. Nakwambia ukilikamata hili shauri usifanye mchezo. Chochote utakachokitamka kitatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utatamka maono yatakwenda kudhihirika. Bwana asifiwe. Nani anataka kuwa bilionea wa ufalme wa Mungu? Haleluya! Twende kazi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ufunuo mlango wa 3. Kuna kanisa moja hapa linaitwa Laodikia, lilipewa ushauri. Haya ndiyo anasema mstari wa 14. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Haleluya. Hilo jina tu, shahidi aliye mwaminifu, manake akiongea kitu ni ukweli. Na yajua matendo yako, anakujua sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anakujua sana ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Hiki ndicho kinacholitesa kanisa la leo. Kwa nini hatuzioni zile baraka ambazo Mungu amezisema? Fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Kwa nini tusimlaumu bure? Anasema yeye ni shahidi mwaminifu. Alichokisema ndivyo kilivyo. Aliposema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza, alikuwa anamaanisha. Lakini akiliangalia hili kanisa si moto wala baridi. Anasema basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Kwa nini unajiona unahangaika bado, unateseka bado? Amekutapika. Unaleta kichefuchefu. Sema nakataa kuwa kichefuchefu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vichefuchefu wengi kanisani, ndio maana hatuoni mafanikio. Heri uwe baridi kitaeleweka, au uwe moto, lakini mambo ya 50-50 hayatakiwi kwenye ufalme wa Mungu. Ukawaida kawaida hautakiwi. Lazima kama umeamua kumtafuta Mungu, yani mtafute kwa gia zote. Haleluya. Haleluya. Hichi nimeomba mpaka nimechoka. Sasa nimekata tamaa. Kama kutoa nimetoa sana. Wewe unamjua Yesu unayemtafuta? Alisema ombeni wala msikate tamaa. Labda ni Yesu mwingine huyu ambaye unamtafuta. Anaendelea kusema, kwa kuwa wasema huko mtaani, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge, mwenye mashaka, maskini na kipofu na uchi. Ni kwenye ulimwengu wa roho wanakuona jinsi ulivyo na mashaka, ulivyo na wasiwasi, Ulivyo na hofu, anasema nakupa ushauri. Mtikise mwenzako, anasema tunapewa ushauri wa bure. Haleluya! Ili tuwe mabilionea, ili tuwe matajiri, kuna ushauri. Mshauri wa ajabu anakupa ushauri. Ushauri unaweza ukubali au ukatae, unaweza udharau au utumie. Ushauri tu, wala hakulazimishi. Shetani ndio anakulazimisha, lakini Yesu anakupa ushauri tu. Nakupa ushauri, utake mwenyewe, uamue mwenyewe. Sikilizeni ushauri. Anasema nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu iliyo safi. Haleluya. Kwa moto. Tunanunua. Vya Mungu havipatikani bure bure. Lazima ununue, ujitoe. Alafu anasema kwa moto. Tasema ninapitishwa kwenye moto. Ndio bei yake hiyo. Haleluya. Majaribu ni mengi. Hiyo ndio shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Nina vita mtumishi, koma, va combat. Haleluya. Haleluya. Huko ndiko kununua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapitishwa kwenye moto, unakomaa. Sio kafikiri kuukomboa ukoo wote wa kwenu upate kumjua Kristo ni kitu kirahisi. Jana nilikuwa namwombea dada mmoja pale. Anasema mimi sijui nikoje. Ndugu zangu wote matajiri. Wote, wengine wako mpaka nchi za nje. Wengine kwa, yani anapokea milioni 1 na sijui laki ngapi. Mwingine ninakaa kwake lakini hata kunipa 100 ni ngumu. Ninaishi maisha ya mateso. Alafu ndio hao hao ninawaombea. Mungu ananifunulia huyu sijui amezuiliwa, yule anataka kufa, huyu maana niletewe jeneza lake. Sasa mimi nifanye sijui niache kuwaombea? Nikamwambia wewe, hicho ni kijiti chako. Bwana asifiwe. Yuko sasa ninawaombea, wakivuka hawanikumbuki. Mwingine anataka kupelekwa mpaka Uturuki, nimemwombea sana yule. Sasa hivi analipwa 700,000. Mimi hata nikimwambia naomba basi hakuna. Mmoja nilimwombea ndio amenipa 400,000 mtaji, ananiambia na nakukopesha urudishe. Kweli mtumishi, hii ni halali? Nikasema twende moto upite tuone. Ndugu yangu, nilichokikuta wanasema huyu hata asipokesha kwenye maombi, kwenye ndoto tu anatukurupusha sana, anatutesa sana. Sasa tumemwekea vikwazo vya uchumi, atasota sana hapa town, apati hata senti. Akipata hela tumekwisha. Hivi tu hana hela anatunyanyasa. Usije ukashangaa unazuiwa kila kona, ni kile ulichokibeba. Haleluya. Ni kile ulichokibeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulichokibeba ni cha thamani sana. Ndio maana unazungukwa kila kona, hufurukuti. Wanajua wewe tu, hata ungepata kiasi kadhaa, watachanganyikiwa huku mjini. Sasa na wewe usianze kuwafanya uzembe uzembe, uende kwa staili zao. Komaa na hiyo staili yako, maana ina majibu. Maana ina majibu makubwa sana. Haleluya. Kama unabisha muulize Yusufu. Alipita kwenye mateso makali sana, lakini ukoo mzima ulikula chakula wakati wa njaa. Haleluya. Haleluya. Inategemea umebeba watu wangapi nyuma yako, ndio kiwango cha changamoto zako. Bwana asifiwe. Ili ufike mahali pa juu sana, ziko changamoto nzito. Kwa hiyo amua kuwa fire kweli kweli. Mambo ya kusema leo ngoja mfungo ukiisha basi unatulia una relax, hakuna. Umeamua kuwa moto, kuwa fire. Haleluya. Haleluya. Anasema nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Jana nilikuwa naongea ufalme wa Mungu, tunavichukua vitu kwa kuwa na macho ya rohoni.
Tumenyanyasika sana kwa hao wanaojifanya wana jicho la tatu, wanatuonekania kila kukicha, lakini leo tunakwenda kununua. Nakwambia tunakwenda kujipaka dawa, tunakwenda kuona vitu vyetu, tunaenda kuziona baraka zetu. Nenda kununua dawa, simama kwa miguu yako. Kuna dawa tunakwenda kuinunua, tunapaka kwenye macho, utaanza kuona baraka zako zilikofichwa, utaanza kuona neema yako iliposhikiliwa, utaenda kuona vitu vya ajabu sana saa hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna dawa Bwana, kuna dawa, kuna dawa ambayo leo tutaenda kuinunua. Kuna dawa ukipaka tu kwenye macho, zile chenga chenga ulizokuwa unaziona zinaondoka. Haleluya. Oh, Yesu. We pau vipi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kamata hii. Haleluya. Bila Yesu siwezi jamani. Iko dawa ambayo inaitwa damu ya Yesu. Haleluya. Leo tunaenda kuiweka kwenye macho. Utaanza kuona jinsi Mungu alivyokuitia. Kile Mungu alichokuitia. Hebu tumuite huyu Yesu. Aliteseka msalabani kwa ajili. Tuone utajiri tulio nao.
Yesu.
Nimechoka kuwa vuguvugu.
Oh,
Nimepewa ushauri niwe fire.
Yesu.
Yesu.
Oh,
Lomondorobosa katana zizi.
Yesu.
Yesu.
Oh,
Robotonomosokobolamande.
Yesu nakuita Yesu.
Oh,
Oh,
Za Bwana.
Nakuita
Yesu yupo kwa ajili yako.
Yesu,
Yesu yupo kwa ajili yako.
hakuna kama wewe.
Sema, nataka macho, nataka nione, nataka utajiri, nataka utajiri katika ufalme wa Mungu. Nione ulionikirimia, nione ulionikirimia, nione ulionikirimia, nione ulionikirimia. Robo sapatana dorobokotenikata. Nenda mbele za Bwana. Iko dawa, iko dawa. Adui ametoboa macho yako, adui amefunika macho yako. Nasema iko dawa, iko dawa. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Nipe macho ya moyo, nipe macho ya rohoni, nipe macho ya rohoni. Nanunua leo kwa damu ya Yesu. Napaka dawa kwenye macho yangu yaliyoibiwa. Sioni vitu vingine, naona vitu vya dunia tu. Naona matatizo, naona changamoto. Nahitaji dawa, nahitaji dawa, nahitaji dawa. Nione mambo niliyokirimiwa, nione baraka zilizoahidiwa, nione maajabu ambayo Mungu ameandaa mbele yangu. Lokoposata, nione Baba, nataka nione. Nani anionyesha hofu huyu? Nani ananionyesha mateso? Nani ananionyesha huzuni? Nataka nione utajiri niliokirimiwa. Nataka nione walio upande wangu wenye magari ya moto. Nataka niwaone, nataka nione utajiri nilio nao. Nataka nione makusudi ya Mungu. Nataka nione mapenzi ya Mungu. Paka dawa, paka dawa kwenye hayo macho, kwenye hayo macho, kwenye hayo macho. Dawa, dawa. Rika paka sakata tonomoko sekita zomoko tenita ropropoko sata. Macho ya wateule waone walivyokirimiwa, waone jinsi walivyo. Raka paka sata, wasijione vipanzi, wasijikatie tamaa. Nasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua ni nini mapenzi ya Mungu, mpate kujua ufalme wa Mungu unasema nini. Lepekita, kila mtu paka dawa kwenye macho yako, paka dawa. Wapi ukamwabudu Mungu? Wapi utoe fungu lako la kumi? Wapi upeleke sadaka zako? Umepigwa kwa sababu ya kukosa macho, wamekuonekania. Leo nataka uone kanisa, ona, ona, ona. Nani wa kushirikiana naye? Nani wa kumshirikisha mambo yako? Nani wa kufanya naye biashara? Ona, ona. Lopokosakata roproposetenisa zoprobalindereza sikurobaliendereta irikamokosata somondorobosatetete sekemeketenikata rapramakatata rapramotonomokota repesinderebeketete. Macho, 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 umwone Yesu. Uweza na nguvu zilizomo kwa wanaomwabudu Mungu, uweza tulio nao tuliookoka, mamlaka tulio nao wateule. Ona, ona nguvu tulizo nazo katika Yesu. Ona, ona, nani anakutisha ofisini kwako? Nani anakutisha kwenye biashara? Nani anakutisha kwenye huo mtaa? Nasema ona. Eliya akamwambia mtumishi wake, oh baba, macho yake aone. Mungu msaidie, macho yake aone mambo ambayo Mungu amemkirimia. La pasata ropropokete likapolo. Nasema leo iko dawa, leo iko dawa. Repesi, leo iko dawa. Repesitelikata ndorobosatata lemendorobosatatatata lobokotana.
Macho ya watu yanaona sasa, macho ya watu yanamwona Yesu. Katika majaribu unamwona Yesu, katika mapito unamwona Yesu. Tena mendelobos nimemwona olowosa. Wangapi wamemwona? Wangapi wamemwona Yesu?
Yes.
Katikati ya moto utamwona Yesu, katikati ya mateso utamwona Yesu. Oh,
Nimemwona.
haleluya!
Anapendeza.
Usiwe na mashaka.
Nimemwona. Anapendeza.
Nimemwona.
Nimemwona. Nimemwona.
Kwa Yesu sasa, kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Popote pale ulipo unataka kumpokea Yesu, sema Bwana Yesu, nimeonja uzuri wako, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Bwana Yesu, uzuri wako, ninakupokea uwe Bwana Na Mwokozi wangu.
Namkataa shetani na mambo yake yote, Nakataa uvuguvugu, Nataka kuwa moto, nataka kuwa fire.
Namkataa shetani na mambo yake yote. Nakataa uvuguvugu. Nataka kuwa Kuwa fire.
Baba, ninakuja kwako leo, nipokee, nibadilishe, ondoa udhaifu wangu, ondoa vuguvugu wangu. Kuanzia leo maisha yangu yawe mapya. Amen. Shangilie Bwana. Tayari wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yale matoleo yako yaandae vizuri, na tutakuwa na huduma ya mtu mmoja mmoja hapa, unakaribishwa. Na kesho tutakuwa na ibada nzuri, na mishonari wako atakuwepo akinasa mtu mmoja mmoja pale juu control room, na hapa moto utaendelea. Baba Mtakatifu, Mungu mwaminifu, tazama watoto wako wako mbele yako. Oh Baba, wamekuja na matoleo yao kwa ajili ya kukutukuza wewe Bwana. Wengine wameleta dhabihu miili yao. Oh, wakuabudu, tumecheza, tumekutukuza. Zote hizi ni baraka zako Yesu. Bariki kila mmoja anapotoka, bariki kila mmoja anapoondoka mahali hapa. Oh Mungu, kawe pamoja naye, macho yake yafunguke, aone fursa, akaone mambo uliyomkirimia, akaone vitu vizuri ulivyoviandaa kwa ajili yake. Na kushukuru Bwana. Asante mfalme wa wafalme, jina lako libarikiwe. Sifa na heshima zina wewe Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.